Jamani, sasa wageni tuanze kukaa. Wageni wa Tanzania tunaanzia nyuma. Wageni wa Tanzania waanze kukaa nyuma. Wageni wasikae. Kwanza kabisa kitu ambacho naweza nikakueleza kwa uchache wake ni kwamba Young Africans imekuwa na mfumo mzuri sana kwenye upande wa kuwa engage wanachama wake na mashabiki wake, ambapo kwenye hili eneo ndio impact yake hiyo unaoiona.
Mm. Mm.
Na siku zote tumekuwa tukiwaambia Afrika Mashariki na Kati na Kusini, klabu yenye uwezo wa kuwarasimisha wapenzi wake na wanachama wake na washabiki wake kuwa wanachama ni Young Africans pekee.
Mm. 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 Mm.
Hii ndio dhana kuu ya mfumo halisi wa mabadiliko kwa wanayanga. Hizo zote unazoziona zinatokana na mfumo wa mabadiliko, uendeshaji wa klabu kwenda kidijitali. Popote Young Africa inapokwenda inakuwa ni nyumbani. Popote Young Africans itakapokanyaga inakuwa ni nyumbani. Uwezo wa kuwafanya wanachama, kuwasogeza na mashabiki na wapenzi karibu na klabu yao. Juzi umeona tulikuwa tunafanya trophy tour na bado hatujamaliza. Hizo ni baadhi ya mambo ambayo yanawafanya wanachama wazidi kuipenda klabu yao na kusogea karibu. Kuhusu Kigali, kitu pekee ambacho kimenishangaza mimi mwenyewe binafsi ni kwamba viongozi wa klabu kubwa kama hiyo uliyoitaja tunaocheza nayo leo, Rayon Sports, ambao ni wenyeji wetu waliotualika hapa na wengine wengi, wote wanasema wao baada ya vilabu vyao klabu wanaoipenda zaidi Afrika ni Yanga, na wote wamekata kadi, wamekuwa wanachama na leo utawaona wanakabidhiwa. Kwa hiyo Young African ni zaidi ya timu ya mpira. Young African ni zaidi ya familia ya mpira. Young Africans ni mioyo, ni kitu ambacho kiko ndani, ni imani ndani ya maisha ya wapenzi wa michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu. Kwa kwetu ni faraja kubwa kama idara na tunazidi kuendelea kwa kasi.
Ndio.
Tunameshafanya uzinduzi wa matawi ya aina hii nchi nyingi, Afrika Kusini, tuko sehemu zaidi ya nchi 26 na hii inakuwa 27 leo. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, ni kitu kizuri sana na kikubwa kwetu kama idara kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwahudumia wanayanga na tunaendelea kuwafikia na kuwarasimisha. Kwa hiyo huu ni mwanzo, bado tunapotaka kufika hatujafika. Yaani ni kama asilimia 20-30 ya Yanga kuwakusanya wanayanga kimataifa. Ndio kwanza tumeanza.
Ndio.
Tuko kwenye foundation, ndio maana tuna tofali kama tofali, ndio tuko la kwanza kwenye msingi.
Ndio.
Yes.
Mkurugenzi, na kwa kawaida maanake inapokuwa labda Tanzania kunakuwa na vigezo ambavyo mmeviweka kwenye kuzindua tawi. Mara nyingi vigezo gani ambavyo mnavitumia kwa nje ya nchi, mfano kama hapa Kigali, Rwanda?
Kwanza sio vigezo. Young Africans inaendeshwa kupitia katiba yake ya mwaka 2021. Katiba kwenye ibara ya 62 ya Young Africans inaeleza wazi, ukiwa ndani ya nchi ya mipaka ya Tanzania mtatakiwa kuwa na watu 100 mnaoipenda Yanga, mtasajiliwa na kuwa wanachama na hamtatakiwa kuzidi watu 500. Maana tawi litakuwa na watu 100 na walisizidi watu 500. Ukiwa nje ya Tanzania, mipaka ya Tanzania, mtahitajika kuwa 20, lakini pia msizidi 500. Kwa hiyo sio tumeweka vigezo. Young Africans inaendeshwa kwa misingi na taratibu ya katiba yetu ambayo ilifanywa maboresho mwaka 2021 na kuruhusu kuwepo kwa huu mfumo wa mabadiliko ambao ndio unaliona tofali la ubingwa limetiki mpaka Rwanda.
Mm. Hapo hapo kwenye tofali la ubingwa, maanake hii project ishaanza kule Tanzania, kwa hapa mnakuja kuzindua tawi. Vipi kwa hawa ambao wanazindua kuhusu tofali la ubingwa?
Hiki unakiona sasa hivi leo tunachokizindua ndio tofali lenyewe.
Okay.
Tofali si 24,000, 24,000 si ndo ada ndio walizolipa wakawa wanachama.
Ndio. Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya tofali. Kwa tofali la ubingwa limepenya mpaka Rwanda.
Mm. Do, hiyo babu kubwa sana.
Sana sana utaona ni hadhi ya nyota 5 na tunategemea kuwepo na viongozi wote wakuu wa club, kuanzia rais, makamu, wajumbe wa kamati tendaji, mtendaji mkuu, sisi wenyewe tutakuwepo kuhakikisha kwamba tunalipa uzito zoezi hili na kuhakikisha kwamba wanayanga wa Rwanda wanapata hadhi na kupata uelewa zaidi ya kuhusu klabu yao na kufahamu msingi halisi nini mwenendo halisi wa klabu yao kupitia idara ya wanachama, mashabiki.
Mm.
Mkurugenzi, mimi swali langu la mwisho wa mashabiki wa Yanga au wanachama wanaopenda Yanga nchini Rwanda ni wengi. Linazinduliwa tawi leo maeneo haya. Je, tutarajie kuzinduliwa tawi lingine katika maeneo mengine kwa sababu mashabiki ni wengi sana?
Ndio maana nimesema katiba yetu inawataka kwa nje ya nchi watakuwa wanachama 20 wasizidi 500. Wakishakuwa 20 wanakuwa wako entitled, wana qualify kuweza kupata tawi. Wakishafika 500 hapa litaitwa, ili tawi linaitwa Yanga Kigali.
Wewe tu.
Watafungua kama watakuwa wako kwenye hili eneo la Kigali, wanaweza kufungua tawi litaitwa labda Nyamirambo, lakini itakuwa Kigali. Itakuwepo labda tawi lingine litaitwa Kigali Next Level. Hata Tanzania yako matawi ambayo yameshazidi wanachama 500. Tulikuwa na project ya Yangzi. Ilikuwa na wanachama wanafika 500 na kwa Yangzi. Tuna Yangzi Arusha, tuna Yangzi Dodoma, tuna Yangzi Mwanza, ni the same. Hicho ndo dhima kuu ya Young Africans, kuendesha klabu hii kwa kufuata misingi na taratibu ya katiba yetu.